Vigelegele wanapiga kina mama. Na mshatangaza sare ile mtaolewa lazima tarehe 8.
Sare ya kwenu ile.
Sare ya kwetu, sare ya kwetu.
Tumewakatia sare, tumetoa posa kosti.
Haya.
Bwana mzee wangu mzee Chembela, tunaelekea katika dabi ya Kariakoo. Si haba ili kwa kuliangaziwa kwenye kijiwe chetu cha stesheni kwa ajili ya kuyafahamu mazungumzo na maoni ya mashabiki wa Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunavyozungumza. Mnaonekana imekuwa tough kweli kweli kwa upande wenu. Vipi? Mnatoka?
Babu wewe, kwa sababu kila siku mimi nikiongea unielewi. Mimi nimekwambia kwanza Yanga ndo bingwa, alafu tarehe 8 Simba anakufa. Ametaka hakutaka, kwa lazima, kwa nguvu, kwa hiari anakufa.
Ametaka?
Ametaka hakutaka, kwa nguvu, kwa hiari anakufa. Tena anakufa goli 2-1. Namwambia huyu ndama ndala huyu. Goli 2-1 anakufa Simba taifa pale.
Anakufa mapema tu.
Anakufa kabisa. Mapema tu.
Bwana, kile ambacho kinasadikiwa ndicho ambacho pengine huenda kikatokea, lakini ukiona kama hakijatokea basi ujue hakikupangwa kutokea. Mechi 4 mfululizo mnamfunga mtani wenu klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tutarajie hiki ambacho tunachokiona katika duru mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara, ama mnakwenda kutimiza raundi nyingine ya 5 mfululizo kumfunga mtani wenu?
Mimi nakwambiaje, itakuwa mara ya 5 mfululizo na mara ya 4 mfululizo Yanga kuchukua ubingwa.
Choice.
Unanielewa? Mara ya 5 kumfunga mfululizo na mara ya 4 Dar es Salaam Young Africa kuchukua ubingwa.
Mara ya 4?
Dar es Salaam Young Africa kuchukua ubingwa.
Kwani Simba hawezi kuchukua msimu huu?
Apate hata robo, apate. Apate hata robo. Nakwambia hata robo apate. Hata robo apati. Kama jana mjomba wake jana kapigwa na Mbeya City, yeye anaponaje?
Mjomba wake?
Kapigwa na Mbeya City, yeye anaponaje?
Lakini mituta si haina mwenyewe.
Amituta ina mwenyewe, kwani wao hawajui kupiga matuta? Matuta mangapi walipewa?
Kwani
Katika ligi hii magoli yao ya matuta na mangapi unajua?
nyie mbona mlitolewa na Mamelodi kwa matuta?
Ndio nasemaje? Hatujui kupiga matuta, lakini wao ligi hii wana matuta mangapi? Penalti ngapi wanazo? Jamani, nisaidieni kuhesabu. Penalti ngapi anazo Simba ligi hii mpaka hapo walipofika? Mimi nishasahau. Penalti ngapi? Kama ngapi? 10. Sasa umemsikia yule mnyama huyo kasema
Simba mnyama yule.
ana 10, Yanga ana 7.
Asa 17 zimetofautiana nini?
Wewe uone tofauti yake goli 3 hapo. Tofauti yake 3 hapo, 17 tofauti yake 3.
Tofauti yake? Kwa hiyo mimi mzee wangu Chembela nataka tusadiki haya ambayo yanaozungumzwa.
Yepi?
Ukimuona Simba Sports Club akimfunga Young Africans, moja kwa moja Simba huenda msimu huu akawa bingwa. Ukimuona Young Africans anamfunga Simba Sports Club, basi ujue Young Africans anakuwa ubingwa msimu huu wa mwaka 2024-25. Kinachoamua ni dabi ya Kariakoo, nani awe bingwa msimu huu wa mwaka 2024-25. Nyie mkiwa kama Young Africans mwaiona hizi dalili na zinazosheheni kwa upande wenu kuchukua alama 3 dhidi ya mnyama Simba Sports Club, lihali yeye anaingia uwanjani na kuzungumza na kusema ya kwamba anakwenda kuufuta uteja aliyekuwa nao dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans.
Nasema hivi, hayo ni maneno yake, na kama atafuta uteja tutamuona kweli anafuta uteja, na kama maneno yake ya kwenye mchiriku, zamani kulikuwa na ngoma fulani mchiriku, hiyo shauri lake. Lakini mimi nakuhakikishia anakufa 2-1. 2-1 anakufa. Anakufa goli 2-1.
Moja.
Tarehe 8 anakufa goli 2-1.
Endapo mzee wangu ikatokea, nimemuuliza hapa Chembela Mandala akasema hamwezi mkawafunga. Endapo ikatokea mkapoteza kweli dhidi ya Simba Sports Club, mtakuwa mna hali gani?
Kupoteza kwa sisi kwa Simba labda draw. Labda draw.
Labda draw.
Kupoteza sisi kama wanavyosema kupoteza, basi kupoteza kwetu itakuwa draw, sio kufungwa.
Kwani nyinyi muamini kama mnaweza mkapoteza?
Hatupotezi sisi, hatupotezi. Kwa sababu hii mechi sisi tunayo miaka kibao, tunatembea nayo. Watu wanacheza ligi lakini sisi tunatembea na dabi ya Simba tu. Kwa hiyo ndio napokuambia sisi tunatembea na dabi ya Simba.
Watu wanacheza ligi kivipi hapo? Hem, tuwekee sawa mzee wangu.
Kivipi sasa tunatembea naye kwamba tarehe 8 tuna mechi kubwa kuliko mechi zote katika ligi, kuliko mechi zote katika ligi. Mechi ya tarehe 8 ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi wazee tunatembea nayo mechi ya Simba.
Yaani liali kumbe mnacheza ligi
2-1 anafungwa. Si nakwambia mimi?
Simba
Anafungwa 2-1.
endapo akishinda hizo 2-1.
Ashindi. Ashindi. Akishinda yeye mjukuu wangu njoo chukue 5,000, nitakupa 5,000. Wallahi nitakupa. Nitakupa 5,000.
Simba akishinda
Akishinda njoo chukue 5,000. 5,000 si unapata vidali, chips unaenda kula na bibi.
Wewe muogopi Mpanzu mzee wangu?
Mpanzu nani bwana Mpanzu?
Umeona zile mali anapoziweka kwenye kifua.
Mpanzu nani? Mpanzu nani bwana? Mpanzu nani? Ha? Mpanzu hamna kitu mule. Akikutana na beki Mpanzu hamna kitu.
Mpanzu?
Hamna kitu.
Ah, mzee wangu.
Sasa vipi nakwambia? Yule hamna kitu akikutana na beki Mpanzu hamna kitu. Wewe utakuja kumkataa yule tarehe 8 yule.
Yule Mpanzu ni mkatae?
Utamkataa kabisa yule. Utasema ndio huyu kweli Mpanzu? Mimi nakwambiaje kuna 5,000 ya wewe ukanunue chips kuku ukale na bibi. Kama Simba ataifunga Yanga, njoo chukue hiyo hela.
Kama Simba
Watu wote wanasikia hapa. Na Solo wanasikia? Kuna 5,000 ya kwake huyu kama Simba ataifunga Yanga. Ah, umesikia? Na pale 10,000 unapata 15,000 unafanyaje? Wewe acha bwana.
Mbona kama mmeicheza?
Uzee sio kutokuwa na nguvu. Mimi unaona mimi? Mimi ni mtoto wa 11 kwa baba yangu. Aya, alikuwa na nguvu gani huyo? Kama mzee ana nguvu. Mimi ni mtoto wa 11 na ndo wa mwisho. Umeelewa? Wa 11 na ndo wa mwisho. Sasa hebu niambie, mzee ana nini? Mimi mpaka baba yangu alikuwa ananiambia babu yake huyo, lakini ukiangalia sura zetu copyright. Umeona?
Sura zenu?
Copyright. Sasa ndio nakwambia wale wanasema sisi wazee wao chipukizi sasa hivi sawa tunakubali, lakini anakufa 2-1.
Funga na hili hapa kwa kuwapa salamu kuelekea katika dabi ya Kariakoo watani zako.
Nasema kwamba wajiandae na wasiende na matokeo uwanjani na wasije wakatumalizia vile viti. Tunataka tukalie kwenye Afcon vile. Na wapa taarifa wasitumalizie viti, tunataka kukaa kwenye Afcon.
Wanakuambia watakupiga huko. Wanakuambia watakupiga huko.
Umeona, tunataka kukaa kwenye Afcon. Kwa hiyo viti vyetu haviache vile vile na wao wanapigwa 2-1.
Shukrani sana mzee.
Kwani wewe ulishawahi kuniona hapa mimi? Toka lini hujaniona hapa?
Ah, kumbe ulienda kuimaliza.
Ah, mimi mtu mzima bwana. Mimi nitakaaje bwana mtu mzima? Mtu mzima unakaa hata ilizi mfukoni huna wewe, si mwendawazimu tu. Wanakuchezea mpaka watoto wadogo. Unakaaje hivi? Mimi nilitoka. Na ndio maana nakwambia.
Yaani mtu mzima
Ukai hata na kiilizi kidogo mfukoni, ukatishatisha watoto. Umeona hiyo?
afu unajiita
Unakaa wewe, mimi mtu mzima, mtu mzima ukitasiwa una ilizi. Mtu mzima gani? Mtu mzima anakosa uchawi. Wewe babu, mtu mzima anakosa uchawi? Anakuwa nao. Sasa wewe vipi bwana?
Shukrani sana mzee wangu.
Haya, inshallah.
Inshallah.
Inshallah.